Mama, in fact, imagine your wife advicing you, chukua mpango wa kando.
Sawa. Alafu imagine, unajua imagine hiyo. Imagine hebu angalia kitu kama hiyo.
Na unajua wife alikuwa strategic, alijua Abraham naye ako na hamu na mtoto kabisa.
Exactly.
Naam.
Hii miaka hii inafaa awe na mtoto. Na mama akakaa chini akafikiria, akasema nikienda tu kwa mzee na hii plan hii lazima mzee atakubali na itafanya kazi.
Atakubali. Mm.
Na akaenda kweli akafaulu.
When you look at this situation and you are like, hawa watu walikuwa desperate.
Mm.
You would really expect God to understand
Yes.
Mm.
kwamba wamengoja miaka nyingi.
Mhm.
Mungu aliahidi,
Mm.
Mhm.
amewanenea na hakuji.
Mm. Mm.
Na huyu Mungu atatenda kweli?
Mhm.
Na Sara amejua yeye ndio alikuwa barren.
Naam.
Mm.
From the word go, Bible inasema Sarai was barren.
Mhm.
God had closed her womb.
Mhm.
Au.
Mm.
Lakini Abraham yeye alikuwa sawa.
Naam.
Mm.
So Sara anakaa chini anafanya strategy.
Mhm.
Na Abraham, honestly, any man would say, si ni mke ndiye aliniambia.
Mhm. Mke ndiye alisema, yeye ndiye mimi sikutaka, niliambiwa tu.
Alikubali. Mimi sikuwa na shida.
Aha.
Na hiyo ndio shida ya wanaume from the word go.
Aha. Aha.
Unajua Adamu kunasema huyu mtu uliyeniletea.
Naam. Mhm. Aha. Naam. Aha.
Lakini angekuwa na msimamo, angeambia hivyo, hapana, Mungu
Mhm.
No.
alisema.
Mhm. Mungu alisema.
Tena Abraham angeambia Sarai, "Ah, ah, I
Tunaona tena Abraham, hapana.
It is not Aha.
heard God very well.
Mm.
Alisema mtoto ni mimi na wewe.
Na wewe.
Sikusikia Hagar ametajwa mahali."
Mm, mm, mm.
Mhm.
Lakini Abraham akasema, "Ah, kama hata yeye ndiye ameniambia,
Kwa hivyo
Naam.
honestly."
leadership ya Abraham ilifail hapo.
Aha.
Eh.
Naam. Aha.
Actually God spoke to Abraham.
Mm.
So yeye ndiye angeambia Sara, nilisikia Mungu
Vizuri.
Naam.
Vizuri
vizuri haku.
Aha.
sana.
Alisema ni wewe na mimi kutoka kwa kiuno
Sawa.
Cha.
changu.
Mm.
Mhm.
So you would really look at it and you are like, hata kama ni wewe ungejipata in such a
Mhm.
A
state.
Naam.
situation yes.
Na kweli Mungu anakuja anaambia Abraham, I still have a good plan for you.
Mm, mm,
Mhm.
Bado utapata mtoto
mm,
Naam.
atatoka viunoni mwako,
Mhm.
mm,
Naam.
lakini consequences are real.
Mhm.
mm.
Mhm.
So kama kuna mtu hayuko kwa ndoa anatusikiza, ama uko kwa ndoa na unatusikiza, ukichapa mpango ya kando, consequences are real.
Mhm. Mhm. Naam.
They are real.
Ya, unajua wakati kuna wakati nilikuwa nasoma kile kitabu cha Judges chapter number 11.
They are real.
Eh.
Wakati nilisoma line number 2 ikaniambia namna gani?
Mm,
Judges 11 2.
Yeah, Judges 11 maybe tukisoma ule mstari wake wa kwanza na wa pili ikasema Jephthah had a brave soldier from Gilead, was the son of a prostitute, his father Gilead.
mm, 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 mm,
2 inasema had other sons by his wife, and when they grew up they forced Jephthah to leave home.
mm, mm,
They told him, "You will not inherit anything from our father.
mm,
You are the son of another woman."
mm. You are the son of another woman.
Aha.
So unaona sasa hostility
Naam. Mhm. Hostility.
Ndio hiyo tu.
imeinuka kati yao ya Jefta na ndugu zake.
Aha. Naam.
So hakuna wale ambao watamkaribisha huyu, na ndio unaona katika dunia ambayo tuko nayo sasa, watu wanaishi kwa machungu.
Aha. Aha. Mhm.
Mtu amezunguka amezunguka, hajapata mahala talani.
Naam.
Sasa anakuwa na ile hostility against the parents, against the other siblings.
Mhm. Mhm. Mhm.
So unapata kwamba kila saa akipata huyu anapiga huyu, naye akimpata ule mkosa kabila, sijui huyu ni nini, huyu sijui nini.
Mhm. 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 Namnyorosha. Aha. Aha. Mhm.
So tujichunge sana, maana Mungu anatarajia kizazi
Naam.
A holy offspring.
kilicho kitakatifu, na kizazi kilicho takatifu hakitaleta matata duniani.
Mhm. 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 Mhm.
Kizazi ambacho si kitakatifu ndicho kinaleta matata.
Mhm. Mhm.
Exactly.
By the way, watoto wengi ambao wanasumbua saa hii ni wale ambao hawakuzaliwa kwa mpango wa Mungu.
Mhm. Aha.
Unaona?
Wengi wamelelewa na single parents.
Single parents.
Mhm.
Wengine labda mzee alijibaiba ama kijana alijibaiba akainua kizazi cha
Mhm.
Cha Ishmael.
Ishmaeli cha punda mwitu.
Naam.
Mnajua, nilikuwa nafikiria kuhusu punda, nikaona punda akishakasirika, unaonaga vile anaachilia mateke, anaweza achilia mateke makali zaidi.
Aha. Naam. Jeza. Aha. Na hilo teke likikupata utajua
Mizigo anaweza beba.
Nikikupata
hujui.
Punda mizigo anaweza beba, lakini ngoje siku atakasirika.
Naam. Aha.
akasirika, ile mateka anaachilia.
Naam. Aha.
Na je, punda mwitu naye ni zaidi ya hapo.
Hatari zaidi. Mhm. Mhm. Naam.
So kuna watu ambao wameletwa ni vizazi vya punda mwitu, na ni Mungu tu ndiye anaweza tusaidia tusiingie katika hiyo hali.
Naam. Mhm. Naam.
Kwa hivyo anatarajia kizazi kilicho kitakatifu.
Naam.
Amen.
Tukaweze kupata labda tu kibao kimoja ikisha tukirejea tutakuwa tunasonga mbele zaidi. Kumbuka wacha.
Wachana na mpango wa kando bwana, shika ile ambacho ni chako bwana.
Kabisa.
Shika kile ambacho ni
Utaleta punda
Mwitu.
Utaleta punda?
Mwitu.
Utaleta punda mwitu bwana. Ha? Omwana jikicho mwana mbele.
Omwana Britania.
Omwana tomato.
Omwana mbere.
Inyanya.
Omwana ria. Omwana tialala.
Imagine hiyo scripture nilikuwa sijawahi ielewa hivyo. Ishmael alikuwa punda mwitu. There are things hata si tunazielewa hapa sasa.
Aha.
You read a scripture, there's a revelation you are getting.
Imagine.
Na amekuwa punda.
Chaji iko wapi?
Ukitazama chenye Ishmael anafanya hapa hivi.
Inakata juu ya betri.
Punda Ishmael anaua watu, anarusha mabomu, anafanya.